Basi imependeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema ya kipekee uliyotupatia Bwana. Nenda ukanene mahali hapa sawa na inavyokupendeza Bwana, na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Ukiangalia maandiko, kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8, kama kuna kitu Mungu anachukia ni dhambi. Mungu hapendezi na dhambi, Mungu haipendi dhambi. Sijaona dini hata moja ambayo ina support dhambi. So Mungu haipendi dhambi. Katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 21 mstari wa 8, Mungu anasema lakini waoga, wasioamini, wachafu, watu ambao wanaangalia pornografia, watu ambao wanatoa mimba, huo ni uchafu mbele za Bwana. Watu ambao wanafanya zinaa, zinaa ni uchafu mbele za Bwana. Mungu anasema pendezi na uchafu. Wasioamini, wasioamini ni watu wanaishi maisha machafu. Waweza sema huyu ni kafiri, kumbe kafiri mkubwa ni wewe. Kama unaishi maisha machafu, wewe ni kafiri. Maisha gani unaishi? Mungu anasema wasioamini. Waweza kuwa kanisani, lakini kama unaishi maisha machafu, haimaanishi kanisa itastiri uchafu wako. Wewe ni mchafu, utatolewa, utakufa, utaingizwa katika ziwa la moto. Wewe mwenyewe unaishi maisha gani? Mimi mwenyewe naishi maisha gani mimi mbele za Mungu? Mungu anasema wachafu waabudu sanamu, watu ambao wanainamia sanamu za Maria. Hakuna mtu anayeinamia sanamu ya Maria ataingia paradiso. Kama unainamia sanamu ya Maria, Mungu anakuambia wewe mbele zake ni kitu kichafu, hautaingia paradiso. Amri ya kwanza Mungu anasema usiwe na miungu mingine. Amri ya pili Mungu anasema usifanye sanamu ya kuchongwa wala usisujudie. Sanamu inaweza kuwa mpira. Iko watu wako radhi, uko radhi ukeshe uangalie mpira masaa masaa, lakini hata kufungua Biblia hivyo huwezi fungua. Hata kuomba kwa Mungu wako uombi, we mpira ndio Mungu wako. Hiyo ni sanamu, mpira. Chochote ambacho unakivalue zaidi ya Mungu, hiyo inakuwa idol. Wewe unataka pesa. Pesa yani ni kila kitu kwa maisha yako. Basi pesa ni Mungu wako. Mwabudu Mungu wako. Mungu anasema sanamu, ibada ya sanamu. Chochote ambacho umekipatia first priority, umekipa kipaumbele, hiyo inakuwa sanamu. Mfano mzuri, walala masaa mangapi? Kuna mtu analala masaa 7. Walala masaa 7, wafanya kazi masaa 8. Hauna muda hata kusoma Biblia. Hauna muda hata kuomba. We Mungu wako ni usingizi na kazi yako. Hakuna shortcut, neno la Mungu liko hivyo. Mungu anasema waabudu sanamu pamoja na waongo, waongo, watu ambao wanadanganya. Waongo. Umeolewa unasema hujaoa. Wataka nini hapo? Wataka nini? Mungu anasema waongo. Mungu ataka na wanafiki. Waongo wote. Mahali pao ni katika lile ziwa. Mahali pao ni katika lile ziwa. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ona lile ziwa liko pale, unaona ile bahari iko pale. Wewe nani? Wewe. Wewe. Hiyo bahari iko hapo, Mungu ako na ziwa ya hiyo. Lakini ni moto. Ufunuo 21:8, Revelation 21:8. Bila unaona hiyo bahari tu. Mungu yuko na ziwa la moto. Mtoto ambaye ametoka nje ya ndoa yake hata mara moja na hajawahi kutubia na kuacha na kumwamini Kristo, Mungu atamzamisha kwa ziwa la moto milele. Ziwa la moto si mahali ambapo utakuwa sawa. Mtu akizama kwa maji yenyewe ni shida, ni shida. How much more ukizama kwa bahari ya moto milele? Shida iko wapi? Mwanamke, mwanaume, kwa nini usioe? Kwa nini usiolewe? Mtu ambaye anaangalia pornografia, Mathayo 5:28 na 27. 29, Yesu anasema ukimwangalia mwanamke kwa lengo la kumtamani, umezini na wewe mwanamke kwa moyo wako. So unapoangalia mwanamke wamtamani kwa moyo, umezini naye. Haina tofauti na mtu ameenda Casablanca akachukua kahaba akashiriki naye tendo chafu. Unapoangalia tu, ukiweka kwa simu pornografia, ukiangalia pornografia, Yesu anasema tayari haina tofauti na yule ambaye amelala nao. Huo ni uovu na hiyo ni dhambi. Dhambi moja ambayo inaitwa wewe nani? Wewe. Kuna dhambi inaitwa masturbation. Iko kwa maandiko. Kuna dhambi inaitwa masturbation. Iko kwa maandiko. Acha tuangalie haraka haraka. Kitabu cha Mwanzo, kuna dhambi inaitwa masturbation iko kwa maandiko. Wewe unafanya hivyo wewe. Unafanya masturbation?
Masturbation iko kwa maandiko. Kuna mtu alifanya masturbation Mungu akamuua. Kuna watu wanafanya masturbation hapa na wanaendelea kuishi. Inafaa huzunike sana kwa sababu kufikia sasa hivi Mungu anafaa awe amekuwa tayari. Masturbation ni punyeto. Nenda ukaoe wewe nani? Ya iko kwa maandiko ndio maana tunaisoma. Mwanzo 38, Mwanzo ni Genesis. Genesis Mwanzo 38 mstari wake ni wa 9, 10. Hapa kuna masturbation. Mungu anasema lakini Onan alijua kwamba uzao haungekuwa wake. Kwa hiyo kila alipokutana kimwili na mke wa ndugu yake alimwaga chini mbegu za kiume. Alimwaga chini mbegu za kiume. Alimwaga chini mbegu za kiume ili asimpatie ndugu yake uzao. Hii ni sawa na family planning. Hii ni sawa na kutumia mipira. Mungu amesema nendeni mkajaze dunia. Wewe unajitosheleza kwa masturbation. Alafu nafikiria siku ya mwisho utasimama mbele za Mungu ukiwa msafi. Wewe si msafi. Mungu alimuua huyu. Alimuua. Ndugu yake amekufa, akapewa ndugu yake, akapewa bibi yake azae na yeye kwa ndoa. Alipokuwa analala na Tamar, akifika mahali kwa kumpa watoto, anajua wale watoto hawataitwa kwa jina lake. Anaondoka kwa yule mwanamke, anaziweka chini. Mtoto ambaye anaweka mbegu za kiume kwa kondom, kwa mipira, anaziweka chini. Aziweki kwa ndoa takatifu. Ana tofauti na huyu. Kiri mbele za Mungu. Kama ilikuwa hujui sasa wajua. Wacha. Mstari wa 10, Mungu alimfanya nini? Mwanzo 38 9 mstari wa 10. Alichokifanya kilikuwa kiovu machoni pa Bwana. Alichokifanya kilikuwa kiovu machoni pa Mungu. Kwa hiyo pia Bwana akamuua Onani. Mungu akamuua Onani. Wewe uko mahali hapo unafanya masturbation. Mungu anakuambia ondoka huko. Hiyo ni dhambi. Na kuna sio Mungu ako nalo. Oa mwanamke mmoja, zaa naye watoto, shiriki naye peke yake. Wacha mambo mengine ya kipuzi. Yataikata nafsi yako kwa moto, utachomeka milele. Kitu ambacho pengine hujui, we nani? We huyu. We. Kitu ambacho pengine hujui ni kwamba Mungu alipokupulizia pumzi, Mungu alipokupulizia pumzi, hautawahi kufa. Huu mwili wao unakufa, huu mwili unarudi kwa mavumbi, lakini kuna kitu inaitwa soul. Hiyo soul ni pumzi ya Mungu. Mwanzo 2 mstari wa 7. Mungu alipompulizia mwanadamu pumzi, hiyo pumzi haifi. Ukiondoka hapa duniani, nafsi yako itaenda paradiso ama iende jehanamu kungoja final judgment. Final judgment ni ziwa la moto. Kuko na hell na kuna lake of fire. Hell ni kuzimu, mahali mwenye dhambi ya kifo anaenda kukaa akingoja siku ya mwisho. Na kuna ziwa la moto. Ziwa la moto ni lake of fire. Kuko na judgment na kuna final judgment. So chunga sana. Nifanye nini? Nimeishi maisha machafu, nimeishi maisha machafu. Mungu anakupatia njia. Mungu ananipatia njia, tufanye nini? Mimi nilikuwa nafanya masturbation huko nyuma kabla niokoke. Nilikuwa nalala na wanawake. Nilikuwa na zini, nilikuwa naiba. Wewe unafanya hivyo umenyamaza, unafunga mdomo wako, unafikiri iko sawa, iko sawa. Kiri dhambi zako mbele za Mungu, Mungu atakusaidia. Lakini kama unafanya kichochoroni huko, utakufia huko na utaingia jehanamu. Mimi sioni haya kusema nilikuwa nafanya masturbation. Sioni haya kusema nilikuwa nalala na wanawake ambao sijaoana nao. Sioni haya kusema nilikuwa naishi maisha machafu. Sioni haya kusema nilikuwa naishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, ya kutotii neno la Mungu. Sioni haya. Nilikuwa huko, Mungu akanitoa huko. Sasa hii sipatikani tena huko kwa neema ya Mungu. Wewe kama uko huko, anza kujitangaza mbele za Mungu. Hakuna mtu ambaye ni mgonjwa anaficha ugonjwa wake, anapata tiba. Wajificha ukijiona mzuri, wewe si mzuri. Tangu tukizaliwa sisi ni wenye dhambi. Njoo mbele za Mungu vile ulivyo. Njoo na dhambi zako na Mungu atakuweka huru. Sasa niko huru kwa uwezo wa Mungu. Hii ndio njia ya kukuweka huru. Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 6. Hii ndio njia iliyoniweka huru na hii ndio njia itakuweka huru. Yesu anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu Hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yesu ndiyo njia. Ulimwengu iko na njia nyingi sana. Ulimwengu kuna wanawake wazuri utalala nao kama una Yesu Kristo. Ulimwengu kuna mugoka ni tamu, kuna miraa ni tamu, kuna bangi ni tamu, utakula, utazini kama una Yesu Kristo. Yesu ndiyo njia ya kukuzuia. Mwanadamu akizaliwa anaanguka kwa kila kitu. Huyu mwanamke ni mzuri, yule ni mzuri, yule kijana ni mrembo, huyu kijana ni handsome. Mwanamke atalala tu na wanawake wengi. Hapa kuna mwanamke ambaye hajalala na wanaume zaidi ya wawili. Sijui kama wako, lakini sidhani kama wako. Unalala na vijana, vijana wako ni handsome. Kwa nini? Kama una Yesu Kristo hauna break. Mimi nikitaka kusini, mfano, zamani nilikuwa nikitaka kusini sina Yesu, nazini tu. Lakini sasa hii Yesu akiwa ndani, nikivutwa kusini, Yesu ananizuia. Yesu ndo ananizuia. Yesu akiwa yuko, mimi nitazini tu. Yesu akiwa yuko, mimi nitalewa tu. Yesu akiwa ndani, nikijaribiwa kwa pombe, Yesu ananizuia. Unamhitaji Yesu Kristo. Ulimwengu ni sawa na bahari ama mafuriko ambayo yanaenda mkondo mmoja. Maji yenye nguvu yanaenda mkondo mmoja, yatakupeleka. Haya maji yana nguvu, ni kama ulimwengu. Yakienda sehemu moja, ukiingia pale utapelekwa. Ulimwengu kuna mambo mazuri sana. Wanawake kila siku wanazaliwa, wanaume kila siku wanazaliwa, wote ni warembo, wote ni handsome. Hauna Yesu Kristo utajipata unazini. Pornografia, watu wanaendelea kuwa na pornografia. Season baada ya season, series baada ya series, mapornografia. Utataka kuona pornografia zote, lakini ukiwa na Yesu Kristo atakuzuia. Yeye ndio break. Movie ziko, movie chafu, movie ambazo zina promote violence. Yesu ndio kila kitu. Sawa sawa, Mungu awe naye. Yesu ndio kila kitu. Jipatiane kwa Yesu Kristo. Yeye ndio break. Yeye ndio kibitibi. Yeye ndio break. Yeye ndio atakuzuia. Yeye ndio speed governor. Mungu anataka toba. Iko siku mwanadamu atasimama mbele za Mungu na atachomwa milele kama hatapatikana ndani ya Yesu Kristo. Kama utapatikana ndani ya Yesu Kristo milele utachomwa. Milele utachomwa. Mungu anataka toba. Geuka kutoka kwa njia mbaya. Geuka kutoka kwa njia mbaya, wachana nazo, weka imani kwa Yesu Kristo. Weka imani kwa Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Geuka kutoka kwa njia mbaya. Hawezi ishi maisha machafu duniani alafu utarajie uishi maisha masafi mbinguni, haiwezekani. Unachokipanda ndicho utakachokivuna. Mungu anataka toba. Geuka kutoka kwa njia mbaya. Weka imani kwa Yesu Kristo. Mungu apendezwi na dhambi, apendezwi na uovu. Kiri mbele za Mungu, achana nazo. Weka imani kwa Yesu Kristo, ishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu.